Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, karibuni sana wapendwa sana katika kipindi hiki cha Jifunze Lugha ya Kiarabu. Ahlan wa sahlan. Tunataka tutumie neno kul, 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 yani kul ni kila, kila, kul. Kwa mfano tukisema kul shaksun, kul shaksun, kila moja au kila mtu. Kul shaksun, kila mmoja. Au unaweza kusema kul wahidun, kul wahidun, kul wahidun, kila mmoja. Hiyo ni translation ya direct, kul wahidun, everyone. Lakini unaweza kusema kul shaksun, yani kila mtu, kila mmoja, kila mmoja mwanadamu, kul shaksun. Lakini unaweza kusema fi kul wakti, taala fi kul wakti, au taali, uje, taalni, taalni, uje kwa ajili yangu, kul wakti, taalni kul wakti, uje kwangu wakati wowote. Lakini kuna neno au wakati wote au wakati wowote. Basi tuna neno kul shay'an, kul shay'an, kul shay'an, maana yake kila kitu. Kul shay'an, kul shay'an, kul shay'an, ambapo lugha ya Kiarabu au rahaja ya Kiarabu cha Misri na Middle East, Lebanoni, Syria, Jordan, wakati fulani hata Maghrib, al-Maghribi, huko Morocco, Tunisia, wakati fulani wanaweza kusema kul haga, kul haga, Libya, kul haga, kul haga maana yake everything. Kwa hiyo kul shay'an, kul shay'an, sema kul shay'an, kul shay'an ina maana ya everything. Neno jingine ni kul maken, kul maken, kul maken, yani kila sehemu, kila makani, maskani, tuseme makani, yani kama maskani tu. Kul maken, kila sehemu, kila sehemu. Aha, alafu neno la mwisho kul dunia, kul dunia, yani dunia yote. Kul dunia. Wakati mwingine wanasema kul alam, kul alam, kul alam, dunia yote, ulimwengu wote. Lakini basi leo hii tujifunze kul dunia, dunia yote. Ahlan wa sahlan, marhaban bikum, ahlan. Subscribe.